Hamjambo wanafunzi, karibuni sana katika shughuli za Kiswahili ambazo ni gredi ya 4. Leo hii tutajifunza maamkuzi na maagano. Tutajifunza namna ya kuamkua na namna ya kuagana. Basi tutaanza ya kwanza na maamkuzi. Je, nini maana ya maamkuzi? Maamkuzi ni salamu au kitendo cha kujuliana hali. Ni salamu au kitendo cha kujuliana hali. Kwani ni vyema kujulia mwenzako hali. Kumbuka, maamkuzi husaidia kujenga umoja na upendo. Husaidia kujenga umoja na upendo. Maamkuzi ni salamu au kitendo cha kujuliana hali, na vile vile maamkuzi husaidia kujenga umoja na upendo. Basi leo kunazo njia tofauti tofauti za kuamkuana. Basi leo tutajifunza baadhi ya maamkuzi ambayo huwa tunatumia ama tungependa kutumia. Basi upande huu tutapata maamkuzi, kisha upande huu tupate jibu lake, jibu la salamu hiyo. Kumbuka maamkuzi pia ni salamu. Ya kwanza tuna habari ya mchana. Habari ya mchana. Je, mtu akikuamkua na kukusalimu habari ya mchana, utamjibu vipi? Basi jibu lake ni nzuri. Habari ya mchana nzuri. Ya pili, uhali gani? U hali gani? Uhali gani? Basi jibu lake ni njema. Uhali gani? Njema. Mfano wa tatu, umeshindaje? Umeshindaje? Vyema. Umeshindaje? Jibu lake ni vyema. Kisha tunaye mfano mwingine, u mzima, u mzima, u mzima. U mzima. Jibu lake ni ni mzima. Ni mzima. Je, umzima? Ni mzima. Mfano mwingine ni makiwa. Makiwa, kwani wakati ule ambao unaambiwa makiwa, umepatwa na jambo ambalo mtu ameweza kuaga dunia, mtu ambaye ni wa karibu na wewe, ama umempoteza mtu ambaye ni wa karibu na wewe, basi mtu atakuja atakwambia makiwa. Jibu lake ni tunayo ama yamepita. Waweza sema tunayo ama yamepita. Makiwa tunayo ama yamepita. Basi hebu tuweze kurudia salamu hizi ili tupate majibu ambayo ni sahihi. Habari ya mchana ni nzuri. Uhali gani? Njema. Umeshindaje? Vyema. Umzima? Ni mzima. Kumbuka umzima basi ni ile hali ambayo uko peke yako.
Mkiwa wengi basi salamu hizi zitakuwa mu wazima. Mu wazima, jibu lake mtaweza kujibu kwa kusema tu wazima. U mzima ni mzima. Mu wazima, tu wazima. Kisha tuna makiwa, tunayo ama yamepita. Ni ile hali ambayo umeweza kufiliwa, umeweza mtu ambaye ni wa karibu ameweza kuaga dunia, basi mtu ambaye anakuja kukufariji atakwambia makiwa, nayo utaweza kumjibu tunayo ama yamepita. Basi na baada ya hapo tuendelee kwa kutambua maagano ni nini. Kumbuka somo letu la leo tunaangalia maamkuzi na maagano, na haya ni baadhi ya maamkuzi. Basi tuendelee kwa kutizama ama kujifunza namna ya kuagana. Basi tuendelee kwa kujifunza maagano. Je, nini maana ya maagano? Maagano ni maneno yanayotumiwa kutakiana mema wakati watu wanapoachana. Ni maneno, maagano ni maneno yanayotumiwa, maneno ambayo yanatumiwa kutakiana mema, kutakiana mema watu wanapoachana. Maagano vile vile husaidia kujenga umoja na upendo. Husaidia kujenga umoja na upendo. Maagano husaidia kujenga umoja na upendo. Vile vile tunaweza kupata mifano ama wakati ambapo watu huagana. Ni wakati upi watu huagana? Wakati upi watu huagana? Basi wakati wa kwanza ni wanapoanza safari. Wanapoanza safari ni vyema kuagana. Pili, wanapoachana jioni. Wanapoachana jioni au asubuhi. Watu wanapoachana jioni au asubuhi ni vyema kuagana. Kisha wakati mwingine ni wanapoenda kulala. Wanapoenda kulala. Basi leo tutajifunza agano ambalo utampa mtu ambaye anaanza safari, mtu ambaye mnaachana jioni, ama wakati mnapoachana na mtu asubuhi, na wakati ambapo watu wanapoenda kulala. Tutaweza kujifunza namna au jinsi ya kuagana wakati huu. Basi upande huu tutaweza kupata maagano, kisha upande ule tupate jibu lake. Agano la kwanza tuna alamsiki. Alamsiki ni agano ambalo hutolewa wakati watu wanaenda kulala. Basi jibu lake ni binuru. Alamsiki, binuru. Ya pili, lala unono. Lala unono, kwani waweza sema alamsiki Ama lala unono. Je, lala unono utajibu vipi? Lala unono nawe pia. Nawe pia. Lala unono nawe pia. Kisha ya tatu, safari njema. Wakati ambapo mtu anasafiri, basi utamweleza safari njema. Safari njema, utajibu asante. Utajibu asante. Kumbuka usije ukasema nawe pia, manake utakuwa hausafiri. Safari njema, rudisha kwa kusema asante. Kisha ya nne, jioni, jioni njema. Wakati ambapo ni jioni na mnaachana, basi utamweleza jioni njema, naye atakujibu yako pia. Jioni njema yako pia. Nyingine ya tano, tuna siku njema. Siku njema. Siku njema wakati huu sana sana ni wakati wa asubuhi. Siku njema yako pia. Siku njema yako pia. Kisha tunayo nyingine ambayo ni tuonane kesho. Tuonane kesho. Mtu anapokuaga na kukwambia tuonane kesho, basi mwambie majaliwa. Tuonane kesho majaliwa, wakati ambapo Mungu ataweza kutujalia siku nyingine. Mfano mwingine ni usiku mwema. Usiku mwema, wakati ambapo mwaendelea kwenda kulala, unaelekea kwenda kulala, basi ni usiku mwema, basi naye atakujibu wako pia. Usiku mwema na wako pia. Hebu tupate kurejelea masalamizi za usiku ama agano hizi ambazo huweza kuagana wakati mnaachana, unaenda kulala ama unasafiri. Alamsiki ni binuru. Lala unono nawe pia. Safari njema, asante. Jioni njema yako pia. Siku njema yako pia. Tuonane kesho majaliwa. Usiku mwema wako pia. Basi utaweza kuwa umeagana na mtu vizuri. Kumbuka maagano hujenga upendo na umoja. Na baada ya hapa tutapata zoezi. Tutapata zoezi ambalo ni la maagano na maamkizi vile vile. Zoezi lingine ambalo tungeweza kufanya, tutaambatanisha maamkuzi na jibu. Ambatanisha maamkuzi na jibu ambalo ni sahihi. Upande huu tutapata maamkuzi, kisha upande ule mwingine tupate jibu lake. Ya kwanza, muhali gani? Muhali gani? Pili, habari ya kushinda. Habari ya kushinda. Tatu, waambaje? Nne, shikamoo. Basi utaambatanisha maamkuzi haya ama salamu hizi na majibu ambayo yako pale. Jibu la kwanza, marahaba. Jibu la pili, njema. Kisha tuna nzuri, na la mwisho, sina la kuamba.
Basi utaweza kuambatanisha. Kumbuka katika lugha ya Kimombo kuambatanisha is to match. Kwa hivyo utaambatanisha maamkuzi haya na majibu ambayo yapo sahihi. Basi na kufikia pale tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu leo la Kiswahili ambalo tumejifunza namna au jinsi ya kutoa maamkuzi na baadhi ya maagano. Asanteni sana kunisikiliza na muwe na wakati mwema.